Halo Tanzania, Mtanzania mwenzangu ulipo Tanzania, mashariki, kaskazini, magharibi, kusini mwa Tanzania. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametusimamisha tena siku ya leo kuleta habari hizi njema, habari za uzima ziletazo amani na kukombolewa kwa waliofungwa. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Elisha Samuel Vungu. Siku ya leo anaenda kuelezea ujumbe ambao Roho Mtakatifu alinisemesha kwa habari hususan kwa vijana wa Tanzania. Hapo karibuni Roho Mtakatifu amekuwa akisema na kanisa kwa habari na pia taifa limeshuhudia tatizo hili lililoibuka la ushoga, homosexuality in Tanzania, na likaonekana kuwa kwa sasa kiasi fulani limepungua, lakini Roho Mtakatifu akanisaidia kuelewa kwamba kujua ya kwamba shetani anapanga mipango, bado hajashindwa, anapanga mipango kwa ajili ya kuharibu kizazi, kuharibu vijana wa Tanzania. Labda niseme niende moja kwa moja katika ujumbe wa Bwana ambao ni onyo, ni warning kwa vijana wa Tanzania, ni mahususi kabisa kwa vijana wa Tanzania. Roho Mtakatifu alinisemesha ya kuwa wapo vijana ambao wameibuka katika Tanzania, miji mikubwa ya Tanzania, ambao lengo lao wao ni mawakala wa adui, ambao vijana hao wamekuwa wana uwezo wa kifedha, lakini lengo lao moja ni kusambaza ajenda ya siri ya homosexuality kwa vijana wa Tanzania. Nikaona ambapo vijana wengi walikuwa wakitekwa, wakiingia katika hiyo trap, wakitekwa na hao vijana ambao shetani amewachilia na kuwapatia uwezo wa kifedha ili kusambaza homosexuality. Ni vijana ambao wana nyumba nzuri, ni vijana ambao wana pesa, wana maburungutu ya pesa, ni vijana ambao wana magari ya kifahari, magari mazuri, lakini ukiangalia ni vijana tu wadogo na wanakaa katika nyumba nzuri za kifahari, lakini lengo lao moja, wana kazi tu moja, kuuza nafsi za watu kwenda kuzimu. Kazi yao ni kusambaza ile roho ya homosexuality in Tanzania. Mpendwa, unaposikiliza habari hii, mpendwa mzazi, kijana mwenzangu, unaposikiliza habari hizi, ni kuhamasishe tu kwamba tuchukue tena nafasi, tuchukue tena wasaa kuombea Tanzania, vijana, kizazi hichi cha leo cha Tanzania cha vijana ambacho kipo katika wimbi kubwa la janga hili kubwa sana ambao ni chukizo mbele za Bwana, ni chukizo sana, ni dhambi ambayo kwa sasa ni chukizo sana kwa Bwana. Mpendwa mzazi, rafiki yangu, kijana mwenzangu, mtumishi wa Mungu, tuombee Tanzania. Bwana anyoshe mapito anyoshe mapito yake, aweke njia yake iwe wazi kwa vijana wa Tanzania, aachilie hofu yake katikati ya vijana wa Tanzania, aachilie roho ya kutamani kumjua, roho ya kumcha yeye, ili tupate kukombolewa kizazi hiki cha Tanzania. Mahali popote unaponisikiliza Tanzania, mfikishie ujumbe huyu mtu mwingine, ili kanisa la Tanzania, taifa la Tanzania tupate kuokolewa na tupate neema machoni pa Bwana. Umebarikiwa sana. Amen.